Subscribe Zumba TV.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdullah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Amma ba'd, wetu baba yetu Samahatu Sheikh Abu Bakri bin Zubairi bin Ali hafidhahullah, nitoe kilma cha shukurani kwa niaba yako kwa wote waliohudhuria katika hadhara kubwa ya Masjid Mtambani, msikiti ambao kwa hadhi yake kuwa na hadhara kama hii ni mahala pake, lakini yote ni kutokana na malezi yako, kutokana na malezi yako na uvumilivu wako. Mimi binafsi nilihusika na kushughulika na changamoto nyingi za msikiti huu chini ya uongozi wako ndani ya baraza na katika vyombo vya mamlaka. Hata leo tumeweza kufikia hapa tulipo. Na kwa hakika, Mheshimiwa Mufti, si kwamba tunakushukuru wewe kwanza kabla ya waliohudhuria, kwa sababu una haki ya kushukuriwa. Umefanya mengi sana katika nchi hii, umewaleta Waislamu katika wahda, wahdatul umma alislamia. Waislamu wamekuwa kitu kimoja, wamekuwa na umoja, wamekuwa na upendo. Lakini kama unavyojua na wewe unaelewa tabia za wanadamu, hakuna mwanadamu ambaye anakubalika na wote, na hii ndiyo sunnatul kaun toka wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye na waliotangulia. Na ukikubalika na wote, basi wewe utakuwa sio mwanadamu sawa sawa. So maumbile yanakataa. Mungu katuumba tukhtalifiane, lakini akatuharamishia kutengana. Al-ikhtilafu jaiz aqlan wa shar'an, tunaweza kukhtalifiana lakini kufarakana ni haramu. Na misingi hiyo Mheshimiwa Mufti ametuwekea, na amekuwa na subira sana, amekuwa na subira sana katika maeneo mengi, lakini subira yake inaleta natija katika kila mahali. Upole wake, utaratibu wake. Hata hapa nilikuwa naongea na Sheikh Uthman, mjumbe wa Baraza la Ulama, kwamba kuna mambo mengine tunaweza kuyaona ni ya kawaida, lakini kwa kiongozi mkuu wa dini tunaweza kuwa tuna taksiri katika adabu, tunaweza kuwa na mpungufu kwa sababu ya uvumilivu wake. Kuna vitu vingine kiitifaki havikai sawa sawa. Unaweza kumkuta mtu mufti anaongea eti anakwenda kumtunza 10,000 anamwekea kwenye kofia. Hadha ghairi makbul, haikubaliwi kiitifaki, si sawa sawa. Yeye atakuangalia, lakini mufti wa nchi unakwendaje kumvua kofia unamwekea wekundu wa Msimbazi? Si katika adabu. Na anayofanana na hayo, kama vile tunapita hapa, kila mtu ana uturi wake. Sisi wengine hatuna tabu, naweza mkapita mnatutia uturi kwenye mikono, lakini kwa mufti pale, kwa usalama wake na adabu, haikai vizuri. Na wanaohusika na kumtazama basi hilo walizingatie pia kwamba ni haki yake na usalama wake, afya yake. Kuna vitu vingi katika ulimwengu wa sasa.
Naye hana shida ya uturi huyu mzee, ana uturi za kumwaga nyumbani bi mashariki al-ardh wa magharibia, kutoka katika kila nchi. Sasa Darwesh, mturi yako ya Kariakoo pale kuja kumsumbua mzee hapa sio sawa. Almuhimu kwamba tunamshukuru sana Mheshimiwa Mufti kwa uvumilivu wake katika kila hali, na tunamshukuru yeye hata leo tumeweza kufika hapa. Lakini kwa ujumla mnashukuriwa wote ambao mlihudhuria hapa katika hadhara ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawalipa kila la kheri. Wallahu waliyyu tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shukurani nzuri ambazo ndani yake kuna maelekezo. Kwa hiyo hasa wanafunzi wenzangu ambao rika yenu kama mie ma MC tunasaidiwa, tukiona meza kama hivi imekuja, sie baraka yetu kuwatizama hawa wazee. Ukiwatizama tu ni tosha, umesoma. Kwa hiyo maelekezo haya tukipewa tunasema tumepokea.